Ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi naitwa Margaret Richard na kama kawaida nashirikiana na mwenzangu hapa.
Mimi ni Faraja Samo. Karibu sana msikilizaji, na Haba na Haba kama kawaida inaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa mifano halisi ya mafanikio na changamoto pia.
Kubwa leo katika Haba na Haba
Unanipa ugumu wa kutokusoma vizuri, mfano mvua ikiwa inanyesha hatuwezi tukasoma.
Inaweza ikawa vigumu kumsahisha kwa makini.
ni kuhusu uhaba wa madarasa katika shule za msingi za umma nchini Tanzania, tukilenga wajibu wa jamii, wadau na serikali katika kumaliza changamoto ya uhaba wa madarasa katika shule za msingi za umma, tukihoji unawajibikaje kumaliza changamoto hii ya uhaba madarasa katika shule za msingi za umma nchini Tanzania.
Tunakuletea hoja hii haswa wakati huu ambapo wabunge na wizara wakikutana kupanga bajeti kwa mwaka wa fedha 2019-2020 na Wizara ya Elimu ikiwa moja ya wizara hizo.
Ndiyo Faraja.
Tuna watoto wengi ambao wameingia darasa la kwanza na katika shule za msingi ambao wamekuwa ni wengi kuliko matarajio. Kwa mfano, katika baada ya serikali ya awamu ya tano kuamua kwamba elimu iwe bure, maanake ni kwamba kila mtoto ambaye alikuwa na umri wa kwenda shule alilazimika kwenda shule. Kwa hiyo tunajikuta kwamba shule zimepokea wanafunzi wengi wa madarasa ya chini kuliko ilivyokuwa inatarajiwa, na hali hiyo inalazimisha mpaka wanafunzi kuwa labda zaidi ya wanafunzi 60, 70 kwenye chumba kimoja cha darasa.
Ni maelezo ya Davis Makundi, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Marafiki wa Elimu Dodoma, ambaye utamsikia tena baadaye katika makala hii. Kwako msikilizaji, tunakupa nafasi ya kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia namba yetu ya simu ya mkononi 0684 222 111 au katika mitandao yetu ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter @BBC_HabaNaHaba. Tutausoma ujumbe wako hapo baadaye.
Mwaka wa fedha wa 2018-2019 unakamilisha kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli, huku miradi mikubwa ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii ikiwa imeanzishwa na inaendelezwa katika awamu hii, huku sekta ya elimu ikiwa na ongezeko la udahili wa wanafunzi katika ngazi zote za elimu kama mojawapo ya mafanikio makubwa.
Kwa mujibu wa taarifa ya hivi karibuni ya shirika la Haki Elimu, udahili wa watoto katika shule za msingi umeongezeka kwa asilimia 17 kutoka wanafunzi zaidi ya milioni 8 mwaka 2016 hadi wanafunzi zaidi ya milioni 10 kwa mwaka 2018, mafanikio yaliyochagizwa na uamuzi wa serikali ya awamu ya tano ya kuondoa ada katika elimu ya msingi.
Faraja, mafanikio hayo yamekuja na changamoto kadhaa ikiwemo uhaba wa madarasa hasa kwa shule za msingi, ambapo kwa mujibu wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2016-17 inaonyesha pamoja na mambo mengine upungufu wa asilimia 85 wa madarasa kwa shule za msingi za umma nchini Tanzania.
Mary, kabla ya kuendelea mbele na makala hii, upo mfano hapa kutoka kwa mwandishi wetu Vivian Pius aliyetembelea moja ya shule za msingi huko Urambo, Tabora, na hii hapa ndio taarifa yake.
Marahaba. Nyie mko darasa la ngapi? La sita. Haya, kaeni watoto wazuri. Haya, hawa ni wanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi Ugamba iliyopo wilayani Urambo, na hapa nje kuna madawati ambapo watoto wamekaa. Wamekaa tu kwa mkao ule wa kawaida ambao wengine hata kama wakiwa darasani wanakaa mkao huu. Na hapa mbele yangu kuna ubao. Leo hii nikiwa hapa nje kuna manyunyu yapo na wanafunzi wako hapa. Madaftari hawezi kuloa mvua ikiwa inanyesha, eti mvua ikiwa inanyesha unafanyaje?
Tunazuia kwa daftari, kwa boksi likiwa limefunikiwa pepa.
Kwa daftari. Aha. Kwa hiyo hili ni boksi juu yake.
Ndio.
Aha.
Morning, how are you? Have a seat. Okay, today you are going to discuss about a simple present tense. Always clap your hand for Deo.
Haya, ni mwalimu. Mwalimu unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Robson Emmanuel Soka.
Ni mwalimu wa somo la English.
Yeah.
Sawa. Kwa nini wanafunzi hawa hawafundishwi wakiwa wamekaa darasani?
Kwa sababu ya miundombinu hapa shuleni kwetu kidogo haijakaa vizuri, tuna madarasa machache na wanafunzi ni wengi kwa ujumla.
Unawamudu vipi? Manake hali ya mazingira naona si nzuri na si rasmi kama ambavyo sehemu zingine tumezoea, na leo hii kuna manyunyu, wanaweza kweli?
Tunaweza, lakini sasa sema kwamba ni Wanafunzi tunabidi tufundishe tu kwa sababu hamna darasa, lakini wanasema kwamba elimu inaweza kupatikana sehemu yoyote ile.
Hebu tuthibitishie kama kweli hawa wanafunzi wanaelewa kama hivi ambavyo umeweza kuwapitisha hapa katika somo la English.
Kuelewa wanaelewa, lakini sio kwa kiasi kikubwa jinsi tunavyotarajia kwamba elimu iweze kufika kwa juu vizuri, lakini wanapata yale ambayo yanahitajika, lakini kwa mazingira kidogo wanashindwa kupata elimu inayotakiwa.
Ni wanafunzi wa darasa la ngapi sasa huwa wanasoma kwenye mazingira haya nje ya hapa tulipo?
Kwa hapa shuleni kwetu tuna madarasa matatu ambayo yako nje, ambayo ni darasa la pili na darasa la tano na darasa la sita.
Msikilizaji, baada ya kuzungumza na mwalimu, na hapa nazungumza na wanafunzi ambaye wanafunzi hawa ni wa darasa la sita katika shule ya msingi Ugamba iliyopo wilaya ya Urambo. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hamisa Masudi.
Kama mtoto wa kike, hali hii ya kusomea chini ya mti kutokana na uhaba wa madarasa inakupa ugumu upi?
Unanipa ugumu wa kutokusoma vizuri. Mfano mvua ikiwa inanyesha hatuwezi tukasoma.
Athari gani ambayo unaipata katika masomo yako?
Athari ya kutokuelewa vizuri kwa sababu ya mvua ikiwa inanyesha.
Unatamani ingekuwaje sasa ingeweza kukusaidia zaidi wewe Hamisa?
Natamani angetujengea madarasa tukawa tunasomea darasani.
Nikitoka kwa Hamisa hapa, kumbuka tu msikilizaji, bado niko katika darasa hili la sita ambalo liko nje ya shule ya msingi Ugamba, na hapa nazungumza na mwanafunzi mwingine ambaye wa kiume. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lameck Mateo.
Unafikiri wewe kukaa hapa nje kuna kuathiri nini?
Kukaa hapa nje kunaweza kusababisha magonjwa vile vile. Kimfano watu wengine miili yao waga haipo vizuri, kwa hiyo kama hivi mawingu mawingu, watu wanapata homa na nini, na vitu vyao vinaweza kuharibika kwa sababu ya mvua.
Shule ya Ugamba ni shule yenye vyumba vya madarasa vitano, wengine wanasomea nje. Hapo mvua inaendelea kunyesha, wanafunzi wako hapa, mwalimu anaendelea na darasa. Na hapa nipo na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ugamba ambaye atajitambulisha jina lake.
Kwa jina anaitwa Mwalimu Sylvester Titus, nikiwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ugamba.
Hali hii imeanza lini?
Kuanzia mwaka jana, kutokana na ongezeko la idadi ya uandikishaji wa wanafunzi madarasa.
Unahitaji labda vyumba vya madarasa vingapi katika shule yako ambavyo vinaweza vikawa ni suluhu ya tatizo hili?
Suluhu ya tatizo hili kwa haraka tunahitaji angalau tupate vyumba vitatu.
Kuna jitihada zozote ambazo mmeanza kuzifanya kuhakikisha kwamba mnapata vyumba hivi vitatu vya madarasa?
Jitihada zimefanyika, pana tofali 1000 za bloko ambazo zipo, lakini vile vile kuna saruji imetoka kwa mfuko, kwenye mfuko wa jimbo mifuko 100 ipo.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Vivian Piuza kutoka Tabora
Mary, ukisikiliza taarifa hiyo ya Vivian utagundua kumekuwa na changamoto kubwa kwa wanafunzi hao.
wa shule ya Ugamba.
Mvua, jua, mabadiliko ya hali ya hewa yamekuwa mwiba kwao. Sasa hii ina maana gani hasa katika elimu ya watoto hao?
Faraja ya mwenzetu Maria Matundu aliyeko Dodoma amezungumza na mkurugenzi mtendaji wa shirika la marafiki wa elimu Dodoma, Davis Makundi, na amemuuliza swali hilo, na kwanza alianza kutueleza ukubwa wa tatizo hili na uwiano wa wanafunzi kwa madarasa yaliyopo sasa nchini Tanzania.
Mpango wa serikali wa kujenga vyumba vipya vya madarasa haupo, kwa maana upo lakini bajeti haitoshi. Kwa hiyo inalazimisha walimu kutumia chumba kimoja cha darasa kwa zaidi ya idadi inayotakiwa kwa mujibu wa utaratibu ambao ni 40 kwa 45, na wakati mwingine idadi hii inapokuwa ni kubwa zaidi katika chumba kimoja cha darasa, walimu wameamua kutumia njia ya kuwa na shift mbili kwenye kila darasa ambalo wanafunzi wanazidi. Kwa hiyo idadi ni kubwa ya wanafunzi, vyumba ni vichache, lakini alternative ya walimu kwa sasa hivi, wakati serikali na jamii inaendelea kutafuta namna ya kutatua tatizo, kinachofanyika ni kuweka double shift kwenye hivyo vyumba katika shule nyingi za msingi.
Na huu uhaba wa madarasa unasababishwa na nini hasa?
Jambo la kwanza, uhaba wa vyumba vya madarasa unatokana na bajeti ndogo ya serikali katika sekta ya elimu. Sekta ya elimu ni sekta muhimu, ni sekta ambayo itakiwa ijengewe mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaokwenda kwenye hizi shule za msingi wanapata huduma zao zote, zikiwemo vyumba vya kutosha vya madarasa, miundombinu ya kutosha, vifaa vya kujifunzia na kufundishia vinavyotosheleza kwa mujibu wa sera. Lakini bajeti ya serikali haiwezi Kukamilisha hali hiyo yote. Kinachofanyika kingine, tatizo lingine ambalo linaonekana baada ya uhaba wa bajeti ni mwamko duni wa jamii katika kuchangia maendeleo ya elimu. Bado kuna matamko ya kisiasa ambayo yanasababisha wananchi wale kurudi nyuma, kama ilivyotokea ya mwaka juzi na mwaka jana kuhusiana, toka mwaka juzi ilipotamkwa kwamba elimu bure, kwamba wananchi wasitozwe chochote, wasichangie chochote. Kwa hiyo wananchi walio wengi walirudi nyuma, hawakuchangia. Lakini serikali mpaka sasa hivi bado ina utaratibu ule wa kwamba wananchi kuhamasishwa kuchangia maendeleo, kwamba mnaweza mkajenga boma la chumba cha darasa, serikali ikapaua. Lakini sasa unapokuja kuhamasisha swala la ujenzi wa boma, wananchi wanarudi kwenye ile kauli ya kwamba elimu ni bure na hatutakiwi kuchangia chochote. Kwa hiyo hii nayo ni sehemu mojawapo inayosababisha uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa au uchangiaji wa gharama za kuendeleza elimu hapa nchini.
Ni Davis Makundi, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Marafiki wa Elimu Dodoma. Faraja, awali tumesikia taarifa Vivian kutoka kule Tabora ambako wanafunzi wanasoma nje kutokana na kukosa madarasa na adha wanayoipata.
Ndio
Hebu twende visiwani Zanzibar ambako pia mwandishi wetu Rehema Mema ametembelea moja ya shule za msingi huko inaitwa Kilima Hewa A. Wenzetu wanaita skuli.
Skuli.
Skuli ya Kilima Hewa A. Hebu tukaone wao kwao hali ikoje huko kutoka visiwani.
Hii ni skuli ya msingi Kilimahewa A hapa mkoa Mjini Magharibi visiwani Zanzibar.
Marahaba, mjambo.
Na nimezungumza na baadhi ya wanafunzi wa darasa la 5 ambao wamo zaidi ya 100 katika darasa lao.
Naendelea vizuri na masomo? Nasoma vizuri.
Sharifa Muhammad.
Sharifa Muhammad, unajisikiaje kusoma darasani lakini mmo wanafunzi wengi tofauti na kawaida inavyotakiwa?
Tatizo tunapata nalo joto kali.
Joto. Kwa hiyo haikupi ni nafasi ya kuweza kusoma vizuri.
Ehe.
Kwa hiyo mnaambia nini sasa serikali kuhusu hili?
Sisi tunawaambia hivi kuwa tutilie umeme tupate madeski vizuri, tupate sehemu za kukalia na mafeni.
Mafeni pia yawemo, eh?
Bi Mariam Haji Kamis ni mwalimu wa hisabati katika darasa hili. Ninamuuliza kwa nini kuna wanafunzi wengi darasani kwake.
Hali hii inatokana kutokana tumekusanya maeneo mengi ya maeneo ambayo wanakaa watoto, imejumuisha kutokana ni umbali wa hizo skuli. Kwa hiyo kawepo hapa population imekuwa kubwa
Na kwa kawaida wanafunzi wanatakiwa darasa moja liwe na wanafunzi wangapi?
kama ni 40 kutokana ni msingi, lakini kutokana na skuli nyingi za kiserikali tunapita zaidi ya hao.
Unawezaje sasa kuwafikia wanafunzi wote kwa wakati mmoja na kuhakikisha kwamba wanasoma vile ambavyo vile unavyotaka waelekee kwa sawa?
Ndo tunatumia njia za ushirikishaji, kuuliza masuala pia na kutoa nosi kwa ajili ya kusoma.
Mwanamisi Juma Ali naye ni mwalimu katika skuli hii ya Kilimahewa. Ninamuuliza hapa kuna shida gani ikiwa darasa lina wanafunzi wengi?
Kwa kweli madarasa yakiwa na wanafunzi wengi kupindukia, matatizo mengi tu. Kwanza kulipitia darasa kwa sababu utabidi ulizunguke ili darasa. Sasa darasa kama limejaa, huwezi kuzunguka au huwezi kumpitia mwanafunzi mmoja baada ya mmoja. Lazima utapata vikwazo, humpati yule, hupati kumjua yupi mzito, humpati kujua yupi haandiki.
Na nimepata nafasi ya kutembelea shule hii nikiwa na mwalimu mkuu msaidizi.
Ndio ambalo hawasomi wanafunzi.
Kwa jina naitwa Ramadhani Sadi Fahaji.
Niambie Mwalimu Brahma, uhaba huu wa madarasa umeanza lini?
Sasa mimi tokea kuajiriwa shule nimeikuta hivi hivi na ina madarasa haya haya. Nimeajiriwa 2004 na nimekuta madarasa haya bado yapo hivi hivi, ila yanafanywa ukarabati tu.
Sasa huu wingi wa wanafunzi unatokana na nini?
Kwa sababu mimi tokea kuajiriwa hapa 2004 nakumbuka kwamba darasa hatupungui wanafunzi 70 kuendea wanafunzi 100, tunaita large class. Na hii inategemea kwamba ule mkumbo utakokuja wale wanafunzi.
Safia Ali Rijal ni mkurugenzi wa elimu msingi visiwani Zanzibar. Yeye anafafanua ni kwa nini shule za msingi Zanzibar zina wanafunzi wengi kuliko shule za sekondari?
Skuli za msingi za Zanzibar zina wingi wa wanafunzi kupita sekondari kwa sababu kwanza uandikishaji, enrollment ile ya wanafunzi msingi kila mwaka inapanda kuanzia maandalizi. Kwa hiyo ukilinganisha ya mwaka huu na ya mwaka jana iko tofauti tofauti na mwaka juzi. Kila mwaka tunapata ongezeko la watoto. Hii nadhani inatokana na hali ya kinchi, uzazi. Wazazi bila shaka wanazaa sana, lakini pia ilochangia hii ni elimu kuwa bila malipo sasa hivi kwa hili tangazo la Mheshimiwa Rais.
Na sasa tatizo hili kwa sababu mmeshakuwa mnalijua na ni kwa sababu mpango wa serikali ulitoka kwa rais akatangaza elimu bure, serikali inafanya nini?
Kupitia serikali juhudi zinachukuliwa. Kwa mfano, hivi karibuni tu kuna skuli 10 za ghorofa zimejengwa Unguja na Pemba. Zamani ilikuwa skuli inaanza msingi mpaka sekondari. Kwa hiyo kwa kujengwa zile mpya, nadhani tutapunguza idadi ya watoto. Kwa mfano skuli ya Kinuni nikupe. Kinuni skuli ambayo inaongoza kwa kuwa na wanafunzi wengi, ambayo roli inafika mpaka mara nyingine unakuta 280 mpaka 300 kwa darasa. Lakini kwa sababu inajengwa sekondari pale pale, ina maana sasa wale sekondari wote watahamia jengo jipya. Kwa hiyo msingi kutakuwa na nafasi ya kutosha.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Rehema Mema kutoka Zanzibar. Mary, umesikia skuli?
Nimesikia. Sasa nataka kujua kwanza, kabla hatujaendelea mbele, hii ina athari gani katika kujifunza kwa mtoto? Msongamano kama ambavyo tumesikia
Wanafunzi kukosa skuli
kukosa skuli, hawakosi skuli, wanakosa madarasa. Sasa nataka kufahamu athari za wanafunzi kukosa madarasa ya kujifunzia au wanafunzi wengi kusongamana kwenye darasa moja.
Zinawaathiri vipi?
Inaathiri vipi masomo yao? Inaathiri vipi elimu yao? Hebu tukasikia kutoka kwa Davis Makundi, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Marafiki wa Elimu Dodoma, kama alivyozungumza na mwandishi wetu Mariam Matundu.
Athari yake unaweza usiione moja kwa moja kwa maana kwamba haishikiki, lakini kimsingi unaweza ukaiona athari kwa maana kwamba chumba cha darasa chenye ambacho kiutaratibu kimejengwa kuweza kuaccommodate wanafunzi wapatao 45 kinapobeba wanafunzi 80 mpaka 100, tatizo ni kubwa. Watoto wanakosa hewa ya kutosha, watoto wanakosa usikivu katika kumsikiliza mwalimu, mwalimu anakosa nafasi ya kumpitia mwanafunzi mmoja mmoja. Mwisho wa siku mwalimu atafundisha kipindi kwa sababu tu ameingia darasani na kufundisha, lakini wale watoto hawataelewa. Matokeo yake makubwa ni kwamba uwezo wa wale watoto kushika kile alichofundisha haupo, uwezekano wa kufaulu unakuwa haupo, na matokeo yake akishalihama darasa anakokwenda anakutana na mazingira magumu zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tutakuja kuona matokeo kwenye darasa la 7 wanafeli zaidi, lakini kidato cha 4 wanafeli zaidi, na wengi watabaki mtaani. Kwa hiyo hiyo ndio impact ambayo unaweza ukaiona kwamba ni matokeo mabaya ya kutokuchangia au kutokusaidia serikali katika kufanikisha bajeti ya elimu.
Nyinyi ni marafiki wa elimu, mmegundua shule nyingi zinatumia nini hasa kama suluhisho kwa uhaba huu wa madarasa?
Shule zilizo nyingi zimeamua kutumia kugawa madarasa, kwamba kuna watakaoingia asubuhi, kuna watakaoingia mchana. Hiyo ni njia mojawapo. Lakini kuna baadhi ya maeneo tumekuta kabisa kwamba shule wanafunzi wanaingia kwenye chumba kimoja madarasa mawili tofauti. Kwa hiyo hawa watafundishwa darasa la pili labda, hawa watafundishwa darasa la kwanza, lakini wako kwenye chumba kimoja. Kuna baadhi ya maeneo tumekuta hali iko hivyo. Na hizo ndizo njia nyingi ambazo ndio njia mbili kubwa ambazo wanazitumia. Lakini ili kulitatua tatizo zaidi, bado uhamasishaji unafanyika kwenye jamii kuhakikisha kwamba jamii inajitolea kuchangia. Na tumekuwa tukifanya hivyo na kwa kushirikiana pia na baadhi ya maeneo. Tumeona kwamba serikali inaunga mkono kwamba wananchi si lazima wachangie fedha kwa ajili ya kutatua tatizo, lakini wanahimizwa pia kuchangia rasilimali zilizoko kwenye lile eneo. Kwa mfano kama eneo lina mchanga, eneo lina mawe, eneo lina swala la nguvu kazi, hivyo vinafanyika kwa ajili ya kurahisisha ili kuondoa ule mchango wa moja kwa moja wa fedha, badala yake watu wachangie nguvu kazi, wachangie na materials zinazopatikana kwenye lile eneo.
Hii ya darasa moja kusoma wanafunzi wa madarasa mawili tofauti, wengine wakakaa upande huu, wengine wakakaa upande huu, ina athari yoyote kwa elimu ya mwanafunzi?
Inaathiri kwa sababu moja kati ya zile haki 10 za elimu ni swala la mtoto kufundishwa katika mambo yanayomhusu. Unapokuwa na mtoto wa darasa la kwanza alafu akawa na mtoto wa darasa la pili kwenye chumba hicho hicho, Maana yake unapomfundisha mtoto wa darasa la pili, unamchanganya mtoto wa darasa la kwanza kwa kushika mambo ya darasa la pili badala ya kwake ya darasa la kwanza. Hiyo ni moja wapo ya athari ambazo zinatokea, kwamba huyu mtoto lazima utamchanganya. Kwa hiyo ni moja kati ya athari. Lakini athari nyingine ni kwamba unapowachanganya watoto wenye umri tofauti kwenye chumba kimoja, huwa kuna hata kisaikolojia kuna mambo mengi yanatokea. Kuna swala la kuna watoto watundu. Hawa watundu ambao ni wakubwa wa darasa la juu watawaonea hawa wa darasa la chini ambao ni wadogo. Kwa hiyo moja kwa moja wale watoto wana hata mapenzi na kile chumba cha darasa hayatakuwepo, mapenzi na shule hayatakuwepo. Kwa hiyo moja kwa moja unawaathiri kisaikolojia kwa namna moja au nyingine.
Nini hasa kinapaswa kufanyika kutibu uhaba huu wa madarasa kwa shule za msingi hapa Tanzania?
Naweza nikasema kwamba kuna mambo makubwa mawili. Ni serikali kuhakikisha kwamba inatenga bajeti ya kutosha katika sekta ya elimu ili kutatua changamoto zilizopo kwenye elimu, lakini kugharamia elimu kwa mujibu wa utaratibu, lakini pia hata kwenye matamko kwamba angalau bajeti ya elimu iwe angalau 20% ya bajeti ya taifa. Hata kama hatujafika huko na hatuwezi kufika huko kwa haraka, lakini tuendelee kuongeza ile bajeti ya elimu. Jambo la pili ni jamii sasa itambue swala la kugharamia elimu sio swala la serikali peke yake, ni swala la jamii nzima. Kwa hiyo jamii nzima ihakikishe kwamba pale ilipo, pale walipo na katika mazingira yoyote yale, wahakikishe kwamba shule za umma zinaboreshwa, kwa sababu kuboresha shule ya umma maana yake utapunguza idadi kubwa ya watu wanaopeleka watoto kwenye shule za private.
Tunakukumbusha msikilizaji, hii ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunajadili kuhusu uhaba wa madarasa katika shule za msingi nchini Tanzania, tukihoji unawajibikaje kumaliza tatizo la uhaba wa madarasa katika shule za msingi za umma nchini Tanzania? Hoja hii pia tumekuwekea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Huyu hapa Vumilia Alex anakusomea ujumbe wako.
Faraja, taarifa tulizosikia kutoka Tabora na Zanzibar zinaonyesha kwa namna gani changamoto ya uhaba madarasa inaleta athari na matokeo mabaya kwa wanafunzi hasa wa shule za msingi.
Nimesikia hiyo Mary.
Sasa hebu tusikie kutoka kwa wananchi, haswa wazazi, wanawajibikaje kumaliza changamoto hii?
Kuhusu hilo, mwandishi wetu Tumaini Anatori kutoka Karagwe amekaa meza moja na wananchi hawa kuona wanawajibikaje.
Mjadala huu unawashirikisha Bi Violet Miti na Agripina William pamoja na Bwana Sadilu Sadiki. Hawa ni wazazi wa wanafunzi hapa Kayanga. Yupo pia Mwalimu Deogratias Ezekiel Kanyonyi wa shule ya msingi Kayanga hapa wilayani Karagwe pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa eneo hili Bwana Amos Kawa. Naanza na mzazi huyu Bi Violet, nini madhara anaweza kuyapata mwanao ndani ya msongamano wa wanafunzi darasani?
Inaweza ikawa vigumu kumsaisha kwa makini, anaweza kuonekana mchafu.
Sadiru Sadiki, ule umuhimu wa mwalimu kutoka darasa moja kwenda darasa jingine, inakuwa ule mzunguko unakuwa labda ni mkubwa.
Naitwa Mwalimu Deogratias Ezekiel Kanyonyi. Mimi nafikiri katika msongamano wa watoto, wanafunzi wetu wanaweza kupata changamoto kadha wa kadha, kwa mwalimu atashindwa kuwapitia mmoja mmoja na kuweza kuwarekebisha.
Mwenyekiti ana wajibu gani katika kuhakikisha uwepo wa vyumba vya madarasa vya kutosha?
Mwenyekiti ana wajibu wa kuwashirikisha watu wake anaowaongoza kupitia mikutano, kuishawishi jamii ilitambue tatizo lililopo, na jamii baada ya kukubaliana sasa waanze kuchangia aidha kupitia vifaa vya mazingira, ikiwa ni pamoja na mawe, kokoto, mchanga na matofali.
Pamoja na kuwa na wajibu huo, lakini tunashuhudia bado kuna uhaba wa vyumba vya madarasa vya kutosha.
Wanafunzi wameongezeka na hasa baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba elimu bure. Kwa hiyo tumejikuta watoto wanaongezeka karibu maradufu ya wale watoto tuliokuwa nao. Kwa mwisho wa siku sasa tunajikuta kwamba tunahitaji kuongeza nguvu zaidi. Lakini pia niseme kuna shida ya kiuchumi ambayo leo walioko vijijini ni rahisi kufyatua tofali, kuokota mawe, lakini kwetu mjini tunahitaji vile vitu vibadilike viwe kwenye pesa.
Bibi Violet, kuna uhaba wa vyumba vya madarasa wakati ni jukumu lenu nyinyi wazazi kuchangia uwepo wa vyumba vya madarasa vya kutosha.
Baadhi ya wazazi kutoshiriki mikutano ya kujadili maendeleo ya shule. Pili, kutokuwepo mipango shirikishi kwa wazazi, na tatu, baadhi ya wazazi kutokuwa karibu na walimu ili kushirikishana changamoto za shule ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Agripina William, wazazi ukimshtukiza aweza akachangia.
au kwenye mkutano aweza akaja.
Mwenyekiti, kumekuwa na michango ambayo wengine wanajikuta hawana bajeti.
Mtangazaji ni sahihi. Leo ukiamka asubuhi unamtaka shilingi 23,000 mtu aliyefikia miaka 18 pia ni shida. Nafikiri jamii tungelikuwa tunaishirikisha mapema, ikalijua tatizo hilo, wala isingelikuwa shida. Lakini kitendo cha unakuja wakati gani?
Nikirudi kwa Bwana Sadiki, mzazi unafikiri unakwama wapi?
Hii shule yetu ya msingi Kayanga ni shule mama. Hii shule ipo mjini, watu utakuta wanatoka sehemu za Rwambare kule wanaleta wanafunzi hapa karibu.
Mwalimu Deogratias, unawajibikaje sasa kuhakikisha kwamba vinakuwepo vyumba vya kutosha vinavyotosheleza?
Sisi jambo letu la muhimu ni kujitahidi sana kushirikisha kamati za shule ambazo mara nyingi wazazi wamechagua, na wakishachagua, sisi wakishakaa, tuna kamati ya shule yenyewe ndio inapeleka mjadala kwa wazazi. Lakini jambo jingine ambalo tunajitahidi ni kuwapa elimu ambayo inaweza ikawasaidia juu ya mtoto anaposoma katika chumba cha darasa, anapokuwa amekaa kwa uhuru, ni kwamba mwanafunzi wake atakuwa aweza kujifunza mazingira ambayo ni salama, kuepukana magonjwa mbalimbali yakajitokeza kutokana na msongamano. Tunapokwama ni kwamba cha kwanza, wazazi ni wagumu katika uchangiaji wa maendeleo. Mara nyingi wazazi wamekuwa na mawazo ya kwamba serikali ndiyo itakuwa inachangia miundombinu ya shule kwa upande zote. Na ukiangalia sasa serikali inatoa elimu bure kwa upande wa shule za msingi. Kwa hiyo hata wazazi akili yao ikahama nzima kwamba hata madarasa yanaweza kujengwa na serikali. Lakini ukitazama mfano katika mamlaka yetu za mji, kwa mfano hapa shule yetu iko mjini, lakini bado mamlaka pamoja na wananchi kule wanakosa uhamasishaji kutoka kwa viongozi wao waliochaguliwa katika serikali za mitaa. Ndiyo maana tunakwama katika uwezekano wa kupata vyumba vya madarasa na uchangiaji wa miundombinu yote inaweza kujitokeza katika mazingira yetu ya shule na hatimaye tuweze kutoa elimu inayofaa.
Mwenye viti, mnawajibika kuhakikisha kwamba hivyo vyumba vya madarasa vinakuwepo. Mnachukua hatua gani ili kuhakikisha kwamba lengo linafikiwa?
Nikushukuru mtangazaji. Kwanza niseme hata sheria zetu pia sio nzuri sana. Leo ikitokea mtu akagoma, zamani ilikuwepo sheria ya nguvu kazi. Ikitokea leo mtu akagoma, sheria ya kumbana ni ndogo. Kwa mimi niseme wakati umefika, kama tunategemea jamii ichangie. Sisi kazi yangu mimi kama mwenyekiti ni kuitisha mkutano, kuwashirikisha jambo kwamba sisi tumefika shule ya msingi Kayanga inahitaji vyumba vitatu labda au vinne. Sasa ninachokifanya kupitia kikao cha ODC tunatoka na makubaliano, ninaitisha mkutano, na bahati nzuri nimekuwa nikiitisha mikutano, naweka mpaka vyombo vya matangazo, watu wanakuja. Nakumbuka mkutano wa mwisho nilikuwa na watu 402, watu wanakuja kwenye mkutano na washirikisha, ndio kazi yangu, na washirikisha na wauzia wazo na washawishi. Sasa swala la kuchanga ni swala individual, swala la mtu kwamba utashi wake ukoje katika kuchangia. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuimasisha umma, jamii yangu kuishirikisha. Sasa swala la kuchangia ni la mtu binafsi. Sasa tumefika sehemu tumeanza mpaka kukamatana, lakini ukileo ukamata, kesho anasema hapana, ili lisifanyike hivi. Kwa hiyo pia nalo ni shida. Matamko wakati mwingine yanakuwa nayo sio mazuri, kwa sababu anafika sehemu watu wanayafuata hayo matamko wakati wana wajibu pia kama wazazi.
Ni taarifa mwandishi wetu Tumaini Anatori kutoka wilayani Karagwe mkoani Kagera. Tukisalia hapo hapo mkoani Kagera, huyu hapa Mohamed Makonda ambaye anatokea kule Ngara amezungumza na wazazi na wanajamii wanaoshiriki katika kuchangia ujenzi wa madarasa na hii ni taarifa yake.
Mimi hapa nimefika shule ya msingi Mumiterama iliyopo hapo wilayani Ngara mkoani Kagera, lakini mbele yangu hapa naona vyumba viwili vya madarasa ambavyo vimejengwa kwa nguvu ya wananchi wa kijiji hiki na pamoja na michango ya baadhi ya wadau wa maendeleo ambao walisoma katika shule hii ya msingi Mumiterama, na naambiwa kwamba zaidi ya shilingi milioni 4 zimetumika katika kukamilisha vyumba hivi viwili vya madarasa ambavyo viko katika hatua ya renta, na shule hii inahitaji vyumba 17. Lakini vilivyopo sasa ni vyumba 9 na pungufu ni vyumba 8. Sasa hapa niko na baadhi ya wazazi pamoja na viongozi. Ninaye mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyamiaga John Kihanga pamoja na mwalimu mkuu Regina Ishengoma. Wao wanawajibika vipi kushirikiana na hii shule kuhakikisha wanatatua uhaba wa madarasa katika shule hii ya msingi Mumiterama? Mko poa? Lakini nianze na mwalimu mkuu Regina Ishengoma, adha gani ambayo wanaipata watoto kutokana na changamoto ya uhaba ama ukosefu wa vyumba vya madarasa?
Adha ya kwanza ni kwamba wanakuwa na mrundikano mkubwa wa wanafunzi darasani, inaleta ugumu katika ujifunzaji, maana watoto wanakuwa ni wengi, kwa hiyo ujifunzaji unakuwa ni mgumu. Pia namna ya kupokea na penyewe pia inakuwa ni vigumu, kwa sababu inakuwa ni vigumu, mwalimu hawezi kupitia mtoto mmoja mmoja, kwa sababu watoto ni wengi.
Sasa labda kuna mifano mingine kutoka kwenu nyinyi wazazi.
Ndiyo,
Jina?
Jina naitwa Josefu Semguruka. Kwa mfano, katika shule hii ya Miterama, suala zima hata la afya na usafi wa mtoto kulingana na mazingira yale ya jinsi ya ukaaji au ujifunzaji inakuwa pia nayo ni adha kubwa sana.
Nataka kufahamu kwa nini bado kuna changamoto ya uhaba madarasa wakati wazazi wana wajibu wa kushirikiana katika kujenga madarasa.
Kwa jina naitwa Onesoro Barungura. Kwa kweli wananchi sasa hivi kipato kimekuwa ni kidogo, ndio maana nguvu ya uchangiaji imepungua sana.
Kwa nini bado shida ipo?
Mimi kwa jina naitwa Vestina Felisheni. Ninachukua ile nafasi ya kufanya nini, ya kumpa maelezo kuhusu umuhimu wa elimu ili aweze kufanya nini, kuhamasika na kutoa mchango.
Japokuwa bado ni wajibu wetu wananchi na tunalitambua hilo, niombe tu kwa viongozi, mwenyekiti na watendaji wa serikali ya kijiji waendelee kuhamasisha zaidi, kwa sababu tatizo kubwa linalokwamisha na kuleta uchelewaji ni uelewa duni wa wananchi.
Sasa kila mmoja nipate kauli yake, mnachukua hatua gani sasa kuhakikisha mnakamilisha haya?
Kwa sababu tayari vyumba vimeshafika kwenye renta, ni wajibu sasa wa serikali kutupa fungu linalotakiwa kutolewa kwa ajili ya kumalizia vyumba.
Mimi niwaombe wananchi wenzangu wa kijiji chetu cha Nyamiaga tuwe tayari kuchangia michango iliyobaki.
Tuangalie iwapo tukiitwa kwenye mikutano tuwe tunahudhuria kusudi tujue kinachoendelea, sio kukaa kijiweni na kuanza kusema mambo ambayo wewe hujahudhuria.
Nilikuwa na baadhi ya wazazi, lakini mwalimu mkuu shule ya msingi Mumiterama Regina Ishengoma, nilikuwa na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyamiaga John Kihanga. Nawashukuru sana kwa hapa ambapo tumezungumza pamoja jamani. Mimi ni Mohamed Ramadhani Makonda, Haba na Haba, Kagera.
Faraja, tumesikia mifano mbalimbali inayoonyesha umuhimu na mapendekezo juu ya umuhimu wa wazazi na jamii kushiriki, ikiwa ni pamoja na serikali kuchukua hatua katika kumaliza changamoto ya uhaba madarasa, lakini bado kuna maswali kadhaa yanahitaji majibu.
Kama mzazi, kama nani?
Mimi binafsi naona kama kuna maswali ambayo tunahitaji kuwauliza upande wa serikali.
Naam Mary, na hilo limetulazimu kumtafuta naibu waziri wa elimu.
Mimi naitwa William Ole Nasha, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Tumeona ni kweli kama unavyosema kwamba kutokana na mpango ule wa elimu bila malipo tunaanza kuona changamoto kidogo, kwa sababu kwa zamani kuna wazazi wengi ambao walikuwa hawanaweza kupeleka watoto shule. Sawa. Kwa mfano kutoka mwaka 2016 kwenda 2017 tuliona kwa mfano uandikishaji darasa la kwanza uliongezeka kwa zaidi ya wanafunzi milioni 1. Sasa kwa vyovyote vile hiyo inaashiria kwamba tuna lazima tuweke nguvu katika ujenzi wa miundombinu. Sawa. Sasa pamoja na upungufu uliopo, lakini serikali kwa kushirikiana na wazazi wenyewe katika serikali zao za mitaa tumeendelea kupunguza hilo tatizo, na ndio maana hata katika uliona juzi kulikuwa na mapungufu wakati wa kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, lakini changamoto ile tayari imeshafanyiwa mpango na kutakuwa na wanafunzi ambao hawataenda shule, wote wataenda kwa 100%. Sasa wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa inaendelea kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto iliyopo ya miundombinu. Kwa mfano, wiki mbili tulizopita wizara yangu kupitia mradi maarufu unaitwa kulipa kutokana na matokeo EP4R tumepeleka nchi nzima shilingi bilioni 54 ambayo itasaidia kujenga miundombinu katika shule tofauti zaidi ya 500. Huo ni mradi moja tu. Kwa hiyo kuna ujenzi mkubwa sana unaoendelea wa miundombinu katika shule zetu. Kwa hiyo tunategemea nayo changamoto hii itamalizika. Na tutaendelea kuongeza fedha za kujenga miundombinu katika mashule kwa sababu wanafunzi nao wanaendelea kuongezeka.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Na kwa maelezo hayo yanatufikisha ukingoni mwa makala hii ya Haba na Haba iliyojikita kuangalia uwajibikaji katika kumaliza changamoto ya uhaba madarasa katika shule za msingi za umma nchini Tanzania. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Umekuwa nami Mary Goret Richard na mwenzangu Faraja Samo. Asante kwa kuwa nasi, endelea kusikiliza makala ya Haba na Haba katika siku zijazo. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Na